Jana nusu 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 jana niokote gari jana.
Eh?
Nusu nusu niokote gari.
Eh?
Sema ndo wakati naenda hivi, yani limetulia lenyewe. Sema kuna mtu aliniita ndo nikaona basi, lakini hivi leo hapa ningeingia na ndinga moja hatari sana.
La kuokota.
Ya kuokota. Gerard.
Jamaa kaambia Ulaya, lakini sasa ndio tunakuta magari. Uongo Musa.
Hasa wakati wa mafuriko.
Kama hivi tulivyoona juzi Jerumani wapi?
Musa, ushawahi kuwa na rafiki yako mlevi sana, piga sana pombe,
Mm. Tunao marafiki walevi wengi.
kata sana ngano?
Ndio wapo.
Ushawahi kuwa na rafiki wewe?
Eh, mimi nao
Ah, sana tu.
Tunao marafiki
wengi sana.
Wengi tu.
wengi tu, wengine wanawezekana wanatuzunguka
Na mpaka sasa ninao.
Kabisa, wengine tunafanya nao kazi.
katika mazingira tunayoishi.
Kabisa, wengine tunafanya nao kazi kabisa.
Mm.
Huyu rafiki kama huyu ushawahi kumjaza ni siri zako zote, yani unamwambia yeye,
Eh.
Ehe.
afu mwisho wa siku unamkuta ameagiza kevanti moja na safari au bia yoyote hivi kama tano hivi.
Eh.
Ehe.
Yaani usiku wa jana umemwadisia siri zako Yaani umempa maneno kuhusu Musa ni Gerard, sijui unaelewa, wote mko wazima hapo.
Eh.
Ehe.
Umemwambia bwana yule Musa sio mtu mbaya sana,
Mm.
Mhm.
kuwa naye makini.
Mhm.
Yafai.
Eh.
Jamaa wakati anakusikiliza anajaza hisia za Musa, anasema niko simjui Musa, lakini Musa mbaya hivi.
Mhm.
Mm.
Ushamaliza kuongea naye, afu anatokea mtu anakwambia Gerard, ulikuwa unazungumza naye nini yule?
Eh.
Ehe.
Akamwambia tulikuwa naelezana kuhusu maisha, tunapeana tu, rafiki yangu namwamini sana. Akamwambia mama we bwana, yule akile wa mzio yule anagasirika, kuna jambo umemweleza. Sasa ukiangalia maneno ulomwambia, afu mtu anakwambia bwana mdogo yule siri hana, unaanza kufikiria itakuwaje
Alafu kesho yake unamkuta?
Ehe, kumekucha.
kesho yake. Katika mzunguko wako unasema ngoja niende baa nikajipoze,
Eh.
Mm.
unamkuta yupo na Musa
Eh?
Yaani Gerard yuko na Musa sasa.
ambaye jana yani Gerard jamaa aliyempa siri kuhusu wewe Musa.
Eh.
Ehe.
Sasa kesho yake Musa wewe ndo upo naye ba.
Tumetulia hapa. Mimi nakula vombo sasa.
Yaani wewe Gerard, si umemhadithia mtu kuhusiana na ubaya wangu?
Eh. Nishaelewa tayari.
Uliyemhadithia sasa ndo
Sasa
Eh.
amekula vyombo vyenyewe vikali, afu anachanganya changanya.
umemhadithia sasa ndio yupo na mimi.
Mm.
Afu sasa vyombo vyenyewe hapa sijui mkivanti mimi bia ovyo.
Yaani madude dude tu.
Madude yani.
Dude dude yani.
Alafu nawe ndo ushafika pale.
Eh.
Kufika ndo unamuona jamaa yani kichwa yani ana sweat kichwa
Ana sweat.
Yuko
kishapamba moto. Unaona Mungu wangu, tuliongea jana nimekwisha.
Nimeisha.
Unaona hapa nikisema nikae mbali na huyu bwana analopoka.
Ngoja nikakae pale pale.
Ngoja nikakae pale pale.
Ni mtight.
Ehe.
Sasa wakati umekaa jamaa pombe ndo zishakuja kichwani.
Ehe.
Anaanza.
Anaanza. Yaani Gerard ulifakaa mtu lakini maneno yako mabaya sana.
Kaza roho.
Namfinya. We namkanyaga.
Alafu mlevi anaanzia mbali.
Unamkanyagia chini huku.
Kanyaga.
Yaani unamkanyagia chini akamwambia nini bwana?
Anarusha mguu usinikanyaga.
Acha bwana. Wewe maneno ulionieleza kuhusu Musa, mbona huyu ana roho ya kimalaika? Wewe roho uliokuwa unaeleza ya kishetani, mbona sioni? Unamtuliza.
Ehe.
Bwana hebu nyamaza.
Minye.
Unamia
Unamminya. Akamwambia ila Gerard wewe mbaya sana.
kila akitulia akiamka
Sasa Musa wewe ushastuka kwamba hapa kuna jambo.
kuna kitu.
kuna jambo ndio.
Waita, mhudumu, ongeza bia.
Eh.
Basi yule jamaa. Yaani Musa wewe, Musa wewe. Yaani kama hujaiona pepo ila kuwa makini sana na Gerard.
Maneno aliyonieleza jana sio mazuri.
Maneno aliyonieleza usiku wa kuamkia jana.
Eh.
Huyu mbaya anaweza kukua.
Hivi unafanyaje?
Kumbe una roho ya kimalaika. Gerard. Hebu jana ulisema nini? Hebu mwambie huyu.
Ombe, ombe.
Ngoja akuchane, ngoja. Wewe sema Gerard mbaya kuwa na Gerard makini. Eti anasema tu wewe. Gerard nimwambie.